Ni katika eneo la Matetani, Kangundo, kaunti ya Machakos, ambapo tunampata Juvinaris Chalo shambani mwake katika shughuli za kilimo.
Kwa majina naitwa Juvinaris Chalo. Mimi ni mkulima, nitajiita mkulima mdogo pande za Matetani, area ya Kangundo.
Juvinaris ambaye amekuwa mwanaharakati wa kupigania haki za mtoto wa mvulana alijitosa katika sekta ya kilimo mwaka 2022. Juvinaris anatuelezea kilichomsukuma ili kujitosa katika sekta hii.
Whatever has happened to me ni nimekuwa nikifanya program inaitwa Street Nizers ya kurehabilitate na kuongelesha vijana wa mtaa waache madrugs. Na nikakuja kurealize nimekuwa nikinunua chakula sana na niko na vijana pale wanaweza fanya kazi. Nikaona bala nipande miti si ya matunda, wache nipande miti ya avocado, mandizi, miti inaleta kitu, na nikatumia hawa vijana kuweza kufanya hiyo kazi.
Katika kilimo cha nyanya, mkulima anafaa kutayarisha shamba lake vilivyo. Mkulima huyu akiwahimiza wakulima kuchagua aina ya miche ya nyanya isiyoathirika kwa haraka na magonjwa na itakayompa mkulima faida.
Nikanaona changamoto zake kwa sababu unafaa kwanza ujue ni mbegu gani unapanda. Na hiyo mbegu ukiijua, lazima ujue utaipanda, utaiweka kwa nursery bed ama utanunua kama ile imemea, cause kuna zile zinakuanga zimepreparewa na wenye tunanuanga kwao wanakupatia, lakini lazima ujue ni mbegu gani unaweka. Kama sasa hii tumeweka hapa inaitwa Terminator.
Ili mmea huu ukue ukiwa na afya, Juvinaris anasema yeye huweka mbolea kabla ya kupanda miche yake. Mmea wa nyanya huchukua muda miezi 3 ili mkulima apate mazao yake. Mkulima huyu akielezea jinsi ya kuutunza mmea huu.
Una prepare mashimo vizuri kama vile unaona tumeweka gap from here to here. Alafu hiyo shimo ukishatengeneza shimo kubwa unaweka manure. Sana sana napendanga kutumia ile organic manure ile ya kuku. Tunaweka, tuna mix vizuri na mchanga, alafu ndio sasa tukichukua mbegu sasa tunakuja kama tunaweka ile sasa imeshamea kutoka kwa nursery bed. Vile tumepanda hapo, unaona kila nyanya kutoka kwa hii kwa hii iko na space yake. In such that siku ile itamea iko na space yake ya kutoa pia matunda. Haya, ikisha kuwa mpaka hiyo kiwango sasa lazima uchukue kamba uifunge vizuri, ama kama uko na mti unaweza weka mti unaifungia vizuri, ndio inaweza kutamba, ndio ipande juu.
Kilimo cha nyanya huwa na faida tele, ila kuna baadhi ya changamoto ambazo mkulima hupitia kama kuvamiwa na wadudu waharibifu pamoja na magonjwa mkulima anapokuza mmea huu. Juvinaris hunyunyizia mimea yake dawa maalum ili kukabiliana na wadudu hawa.
Kuna changamoto mingi, kuna aphids, kuna worms, kuna tu vidudu twingi twa kila aina. Tunaendaga na stages. Ikiaffect matawi, ina affect mpaka branches, ina affect mpaka matunda. So nyanya iko na magonjwa mingi mpaka zingine ni terminology ngumu ngumu. But the beauty about it ni changamoto moja ikikuja, ukinotice, ukiweka dawa inaangamiza.
Mkulima huyu anasema soko la nyanya limeimarika, ila wakulima wengi wamesusia upanzi wa mmea huu. Anatoa wito kwa wakulima wengine kujitosa katika kilimo hiki kwani soko lake li tayari.
Soko ya nyanya, kitu nimekuja kujua na no wonder our leaders wanashindwa wasema tuseme tufanye agriculture na hiyo kupeana hata subsidy ya fertilizer huwezi shibisha kwa chakula. Hiyo ni kitu moja nimenotice. Mtu mdogo ako pale anataka kufanya kazi, ni aanze, aseme ati nangojea so and so, aanze.
Mkulima huyu ameitaka serikali kuingilia sekta ya kilimo na kuwasaidia wakulima hasa kwa kutafutia suluhu uhaba wa maji, kuwapa dawa na mbolea mwafaka ili kilimo hiki kiimarike.
Kumekuwa na shida ya fertilizer, kumekuwa na a lot of fake fertilizers. Mimi mwenyewe nilipata na sikuwa najua juu ilikuja kitambo kabla ya watu waanze kuongea, nikaangalia. Sasa hiyo pia inakuwa ni changamoto, kukuwe na the real fertilizer na kukuwe na zile vitu zinahitajika. Hata watu wa madawa wale wanatengeneza madawa za mimea watengeze tukuwe na zile original, tukuache kuwa na zile fake.
Isaac Musyoka, makala ya Kilimo na Undugu.